Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Inapokumbukwa. Siku kama ya leo miaka 57 iliyopita, siku kama ya leo miaka 57 iliyopita, sisi kama taifa tuliweza kuwaondoa wakoloni ambaye alikuwa akitunyima uhuru wetu wa kufanya siasa na kujiamulia mambo yetu wenyewe. Tumetumia siku hii kwa sababu tunaona hatari ya mkoloni mweusi kurejea katika nchi yetu, na hivyo inatulazimu kumpinga kama tulivyofanya miaka 57 iliyopita. Tumeita siku ya kudai uhuru. Siku ya leo tunaita ni siku ya kudai uhuru wa kufanya siasa katika taifa letu, kwa sababu sheria inayopendekezwa na serikali iliyoandaa kuondoa kabisa uhuru wa kufanya siasa katika taifa letu, na uhuru huo sasa unaenda kuhodhiwa na dola na inafanya shughuli za kisiasa kuwa jinai. Tumeanza rasmi safari ya kuunda uhuru wetu kama vyama vya siasa na kufanya shughuli za kisiasa, na kamwe hatutakubali uhuru huu upokwe na dola, na ni jambo la hatari sana kwa taifa kuruhusu uhuru huu upokwe, kwani historia inaonyesha kuwa mataifa mengi yamekuwa na vurugu kwa sababu ya watu kunyimwa uhuru wa kufanya siasa, na hivyo kuamua kudai uhuru huo kwa njia za vurugu. Sisi hatutaki taifa letu lifikie huko, ndiyo maana tumeamua kudai uhuru huu kabla hatujapokwa na kuingiza taifa katika matatizo. Tunatoa mwito kwa Watanzania wote wanaopenda nchi hii bila ya kujali rangi, dini, kabila na itikadi zao, watuunge mkono katika kuzuia sheria hii kandamizi na ambayo inaweza kuingiza taifa katika vurugu kubwa siku za usoni. Sababu za kupinga sheria hii. Mosi, mswada huu unakiuka katiba ya nchi inayotoa uhuru wa kujumuika na kuunda vyama vya siasa. Pili, vyama vya upinzani kama wadau muhimu na wahusika wakuu havikushirikishwa vyema katika mchakato wote wa kuandaliwa kwa mswada huu. Hata pale tulipotoa maoni yetu, bado serikali imeyatupilia mbali na hayajatokea kabisa katika mswada huu. Tatu, mswada huu ukipitishwa na kuwa sheria kamili unakwenda kufanya shughuli za kisiasa kuwa kosa la jinai. Hapa nchini tunaona kauli ya Rais kuzuia shughuli za vyama vya siasa hususan vyama vya upinzani Tengenezewa sheria kinyemela. Nne, msajili wa vyama vya siasa amejipa mamlaka makubwa sana kwa kiwango hata cha kuwa na uwezo wa kuingilia maamuzi ya ndani ya vyama vya siasa na kufukuza, kusimamisha wanachama wa vyama vya siasa. Msajili wa vyama vya siasa anapaswa kuwa mlezi wa vyama na si kujigeuza na kuwa mamlaka ya usimamizi. Tarudia hapo. Msajili wa vyama vya siasa anapaswa kuwa mlezi wa vyama na si kujigeuza kama kuwa mamlaka ya usimamizi, regulatory authority. Na sita, kabla hata sheria kutungwa na bunge, tayari msajili wa vyama vya siasa ameshatunga kanuni na kuziwasilisha kwenye kikao cha kamati ya uongozi wa baraza la vyama vya siasa. Huku ni kuidharau bunge kwamba halitaweza kubadilisha kipengele chochote cha sheria hii. Kamwe hatuwezi kuwa sehemu ya kulinda kulidharau bunge letu. Kamwe hatuwezi kuwa sehemu ya kudharau bunge letu. Tunatoa wito kwa bunge letu bila ya kugawanywa na tofauti zetu za kiitikadi na vyama vilivyo, ifanye kazi yake vyema likilindwa kwa nguvu kubwa mamlaka yake. Maneno mahususi tunayopinga kwenye mswada huu. Mswada umeleta marekebisho mengi ambayo yanaua msingi wa kutungwa kwa sheria ya vyama vya siasa namba 5 ya mwaka 1992. Msingi wa sheria ya vyama vya siasa ya mwaka 1992, vyama vya siasa vilikuwa ni kuweka utaratibu wa uwepo wa vyama na mfumo wa vyama vingi, lengo likiwa ni kuwezesha ujenzi wa demokrasia ya vyama vingi nchini. Mswada umempa mamlaka makubwa msajili wa vyama vya siasa, sio tena msajili wa vyama vya siasa bali ni mdhibiti wa vyama vya siasa. Kifungu cha 4 kinafanyiwa marekebisho ambayo yanamgeuzwa msajili wa vyama vya siasa mdhibiti, regulatory, wa vyama vya siasa kwa vyama. Tarudia hapo. Msajili wa vyama vya siasa anageuka kuwa mdhibiti wa vyama vya siasa. Kifungu cha 4 kinafanyiwa marekebisho ambayo yanamgeuza msajili wa vyama kuwa mdhibiti, regulatory, wa vyama. Msajili wa vyama vya siasa hapaswi kuwa na madaraka ya kudhibiti vyama. Madaraka ya kudhibiti vyama ni ya wanachama wenyewe wa vyama kupitia katiba ya kila chama. Namba 4.3. Mswada umejaa adhabu za kijinai na hivyo unaufanya shughuli za vyama kuwa jinai kwa wakati Haki ya katiba kifungu kipya, vyote vimeweka adhabu ya faini au kifungo au vyote, hata kwa mambo madogo kama vile kukosea taarifa au msajili akitaka kujua taarifa ya vikao vya chama. Kifungu namba 3 4.41. Kifungu namba 3 ambacho kinafanyiwa marekebisho kifungu cha 4 cha sheria ya vyama vya siasa kinatoa mamlaka kwa msajili wa vyama vya siasa kuingilia mfumo wa uchaguzi wa ndani ya chama na kuamua nani awe kiongozi wa chama wakati yeye sio mwanachama wa chama husika. Tarudia hiyo. Kifungu namba 3 ambacho kinafanyia marekebisho kifungu cha 4 cha sheria ya vyama vya siasa kinatoa mamlaka ya msajili wa vyama vya siasa kuingilia mfumo wa uchaguzi wa ndani ya chama na kuamua nani awe kiongozi wa chama wakati yeye sio mwanachama wa chama husika. 4.51. Kifungu cha 5 kinatunga kifungu kipya cha 5A ambacho kinatoa sharti juu ya elimu ya uraia, mafunzo ya kujenga uwezo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.